Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia katika miswada hii mitatu ambayo imeletwa leo hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, na mimi binafsi miswada hii kwa kweli imenifurahisha sana leo. Kwa nini niseme imenifurahisha? Kwa sababu miswada hii sasa kimaandishi inakuja kujibu hoja ambazo wadau wengi au wananchi wengi walikuwa wanazihitaji katika sheria zetu za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na mchango mkubwa sana, nimeangalia vifungu vingi sana, lakini baada ya kuletwa na kusoma sheria hii, vifungu vingi ambavyo nilikuwa nimevitayarisha nimeona vimeingizwa katika sheria hizi zote tatu. Kwa hiyo kwanza ningependa kuwashukuru kamati kwa kuliona hili pamoja na wizara ili kuwajengea mustakabali wa Tanzania. Isiwe sasa kila tunapoingia kwenye uchaguzi kunakuwa na malalamiko mengi mno. Naamini sasa sheria hizi zinakuja kupunguza yale malalamiko. Mheshimiwa Spika, kwa nini nimeanza kimaandishi? Nafikiri uliniangalia nilivyosema kimaandishi. Kwa sababu gani? Amechangia mbunge mmoja hapa akasema majirani zetu walitengeneza katiba nzuri ambayo ilisifiwa sana, lakini mwisho ukaonekana kuna malalamiko makubwa kwa sababu ya kanuni. Sasa Mheshimiwa Spika, maandishi haya yanaweza kuwa mazuri mno, lakini nia na imani thabiti katika utekelezaji ndiyo jambo la msingi. Kwa hiyo mimi ni waase wasimamiaji wa sheria hizi wawe na nia thabiti katika kuwaondolea Watanzania kero ambazo walikuwa wanaziona kwamba zinawasumbua katika nchi hii. Sio maandishi yawe mazuri lakini vitendo viwe vibaya. Mfano mzuri, tuna dini zetu hapa. Tuna Qur'ani kwenye Waislamu inaeleza vizuri sana, lakini pia kuna Bible kwenye Wakristo, lakini watu wanapindisha sheria hata kwenye chaguzi zile za makanisani na misikitini. Baraza Kuu la Waislamu pale kunakuwa na shida kwenye uchaguzi. Sasa jambo hili mimi natoa angalizo kwamba wale wasimamizi wa sheria wasipindishe pindishe. Sisi sote ni Watanzania, hakuna haja ya kupindisha. Mwenye haki apate. Mheshimiwa Spika, baada ya kuleta utangulizi huo, ningetamani kidogo, kwanza kuna kifungu hapa, kifungu namba 10(1). Kifungu hichi kinampa mamlaka rais. Mwanzo kilikuwa kinampa rais mamlaka tu kuteua wale mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini kimerekebishwa vizuri. Sasa kitakwenda kwenye, kitaanzia na kamati ya usaili ambayo Mheshimiwa Rais atachagua kupitia majina matatu kila nafasi ambayo imepelekwa. Kwa hiyo mimi kwenye kifungu hichi sina hoja kubwa, ila nilitamani kiongezwe kifungu kwenye kifungu namba 10(1) kiongezwe kifungu namba 10(2) kitakachosema kwa kuzingatia usawa wa jinsia katika kutekeleza mamlaka yake kwa mujibu wa kifungu namba 10(1), rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti kutoka miongoni mwa majina matatu katika kila nafasi iliyopendekezwa na kamati ya usaili. Niendelee na kifungu chengine, kifungu namba 7(1) na kifungu namba 7(2). Mheshimiwa Spika, kifungu hichi sifa ambazo zimeelezwa katika kuteua wajumbe hawa hazitoshelezi kwa sababu hazikueleza kwamba sehemu tu kwamba asiwe ameingia kwenye mchakato wowote wa kisiasa au ni mwanachama wa chama cha siasa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa natamani jambo hilo liongezwe ili kuleta raha katika sheria hii. Mheshimiwa Spika, kifungu namba 6, kifungu namba 6.1 na kifungu namba 6.2, bado kifungu hichi kinampa mamlaka mkurugenzi wa jiji kuwa msimamizi wa uchaguzi. Hili ni jambo ambalo kwa kweli lilikuwa linasumbua sana na limelalamikiwa sana. Naamini mambo mengi yamechukuliwa, lakini hili limeachwa na ndiyo mwarobaini wa kuondoa tatizo kwenye chaguzi zetu. Mheshimiwa Spika, hawa watu wakurugenzi kwanza tumewaajiri, wana nafasi serikalini ambayo chama tawala ndiyo kinawalipa mishahara. Sasa leo wanaendelea kuwa wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo hayo. Hili jambo si sawa. Hili paswa tume ya uchaguzi ichague wafanyakazi wa uchaguzi ambao watasimamia hapa, lakini sio tena wakurugenzi. Tunaona hapa katika kurugenzi zetu, ukiangalia
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
ripoti ya CAG imeeleza madudu mengi ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi huu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mohamed, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kingu.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa kaka yangu anayezungumza vizuri sana ninayemheshimu kwamba kwa mujibu wa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria hii, sheria inapendekeza kwamba watakaosimamia uchaguzi ni maafisa waandamizi wa serikali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu nchi hii ni nchi inayotawalwa kwa misingi ya kisheria, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipopitia kesi ya rufaa ambayo ilikatwa mahakama ya rufaa, ilitoa ruling ya kuona hakuna tatizo kwa wakurugenzi kushiriki katika kusimamia uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima zote naomba nimpe msemaji taarifa, kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa misingi ya kisheria na utawala bora. Tusijadili jambo ambalo mahakama zetu zimezitolea ruling, tutakuwa hatuitendei haki mahakama yetu. Lakini bado mswada huu pia umetaja watakaosimamia jambo hili ni maafisa waandamizi. Sasa hilo tulizingatie, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe kaka yangu taarifa.
Haya, sasa ngoja niliweke sawa. Waheshimiwa wabunge watasema mbona spika huwa anasema taarifa moja lakini wao wamesema moja mbili. Jamani, tuko kwenye kutunga sheria kidogo lazima iwe kamilifu. Kwa hiyo lazima umsikilize mtu hoja yake anataka kutufikisha wapi. Kwa hiyo sura ni hiyo, hakuna mabadiliko yote isipokuwa wakati wa miswada mjadala kidogo unakuwa tofauti kwa sababu tunatunga sheria na tunataka iwe kamili. Mheshimiwa Kingu, kuna hayo unayoyasema kwamba mswada ndivyo unavyosema, nadhani ni mapendekezo ya kamati kwamba kile kifungu namna kilivyoandikwa sasa kibadilishwe. Na lakini nafikiri kwenye upande wa serikali wakati na wao wamesoma ile taarifa yao wameonesha kwamba wamekubaliana na kamati, kwa hivyo wanaleta marekebisho. Kwa hiyo nadhani ndio taarifa anayopewa, lakini kwa maana ya mswada anavyochangia yeye ndivyo mswada unavyosomeka. Kwa hivyo kama yale marekebisho yeye hajayaona, pengine ndio unampa hiyo taarifa, lakini mswada unasomeka yeye anavyosema. Isipokuwa Mheshimiwa Mohamed, nilikuwa naiweka hiyo sawa ili taarifa zetu zikae sawa. Kwa hiyo mswada unasema hivyo, lakini kamati imependekeza na wametoa taarifa yao hapa kwamba serikali ilisikiliza kwenye hoja hiyo. Kwa hiyo liko kwa sura hiyo. Mheshimiwa Mohamed.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kutoa ufafanuzi, lakini Mheshimiwa Kingu ajue tu kwamba sisi mahakama hizo hizo zinatumia katiba na sasa tunalilia kuibadilisha katiba. Nikiendelea na mchango wangu, unajumuisha kwa mswada huu unajumuisha uchaguzi wa rais, wabunge, madiwani. Inakuja kufuta sheria ya namba 292 na ya madiwani na sheria ya uchaguzi namba 343. Sasa basi, mimi Nilivyoona hapa katika jambo hili, kwa nini sheria ya uchaguzi ya madiwani inakuja kufutwa na kesho kutwa tunakuja kwenye uchaguzi huo? Manake serikali za mitaa zilitakiwa zijumuishwe hapa. Sasa mimi sijui tunaogopa nini, kwa sababu tungezitumia tu sheria zetu. Leo tunajadili, baadaye tutapitisha, itakuwa sheria, tutaendelea na sheria zetu. Kwa hiyo hapa halikuwa hamna cha kuogopa, ilikuwa ni kujumuisha pamoja na serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mheshimiwa Spika, mchango wangu namba 5 ni swala la eneo la ulinzi katika chaguzi zetu. Naona sheria hii haikutamka. Katika chaguzi zetu hizi, mimi nayetokea Pemba, wakati mwingine naona kwamba kama vile kuna double standard, kwa sababu kule Pemba, hasa nazungumzia Pemba, kuna kuwa na wasimamizi wale ambao watu wa usalama wa kusimamia usalama wa uchaguzi. Kuna kuwa na jeshi, mgambo, polisi, wale KMKM, yani inakuwa ni vurugu mechi. Kwa hiyo ukifika pale mgombea unataka kuingia, unakuta KMKM amekuzuia. Unakuta tumezoea kuona kwamba polisi ndio wanasimamia, lakini sheria haikutamka vizuri hapa. Sasa kwa kweli tunapata ukakasi kwamba ni nani anapaswa kusimamia huu usalama huu wa uchaguzi, kwa sababu unaweza kukuta kwenye kituo cha uchaguzi kuna jeshi, kuna KMKM, kuna mgambo, kuna askari katuni, haujui nani ambaye anapaswa kusimamia. Kwa hiyo hili tunaliona kwamba lina haja ya nani. Lakini mwisho kabisa, kwenye chama cha siasa, hii sheria ambayo imesema kwamba chama cha siasa kiendelee kusustain walau kiwe kimeshiriki chaguzi mbili za taifa. Sheria hii ningependelea isonge mbele zaidi, kwa sababu chama hichi kitashiriki, lakini hata deposit wale wadhamini wake ambao walimdhamini kuwa chama cha siasa hawakumpigia kura, maana yake hana tena deposit. Kwa hiyo itamke wazi, ipate deposit walau wale wadhamini, maanake kama hana wadhamini maanake sio chama tena cha siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi mapendekezo yangu ni hayo, lakini mwisho kabisa ni suala la mgombea, kwamba kama ikitokea mgombea amekuwa mmoja apigiwe kura, ni sawa kabisa, lakini suala hili inaliona ni sawa, lakini sio sawa, kwa sababu vina viashiria vya rushwa na mambo mengine ya utekaji. Kwa hiyo mimi jambo hili naliona halikukaa vizuri. Inawezekana wagombea wakawa watatu, mwingine akapewa rushwa, mwingine akatekwa, akabakia mmoja. Akipigiwa kura atapata kura, atapata kura kupitia chama chake. Kwa hiyo mimi jambo hili, Tanzania sote tunaijua, hakuna sehemu chama kinaweza kukosa kuweka mgombea japo vyama viwili. Kwa hiyo kama kuna mgombea mmoja katika chama amebakia, basi uchaguzi huo uahirishwe mpaka wapatikane wagombea watakaoshindana na mgombea mwingine. Asante na kushukuru Mheshimiwa Spika.